Deputy President Professor Kithure Kindiki says the government is currently paying the social health insurance for 2.2 million vulnerable Kenyans, a move aimed at ensuring accessibility of quality healthcare for all.
Well, Kindiki is urging Kenyans to continue registering with the Social Health Authority, SHA, saying the government targets to register 55 million Kenyans under the authority by 2027.
Meanwhile, the National Assembly Speaker Moses Wetangula is calling for Luhya unity and mass registration of voters in Western region ahead of the 2027 general elections.
The Kenya Kwanza Brigade, led by the Deputy President Professor Kithure Kindiki and the National Assembly Speaker Moses Wetangula, took the government empowerment program to Taita Taveta and Kakamega counties respectively.
Nguzo muhimu.
Professor Kindiki hit out at the government critics, accusing them of hypocrisy.
Mumesikia ile mambo tunapanga kufanya na ile inafanywa. Wao watasema wamefanya nini? Si wamekuwa mawaziri? Wengine walikuwa mamakamu wa rais? Si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi? Walikuwa na vyeo kama sisi? Kuna kitu walileta hapa Taita Taveta? Si ni fitina peke yake na mambo ya kasheshe na mambo ya ukabila na mambo ya kuambia Wakenya ati kama hukupiga kura ati huwezi pata maendeleo. Je, huo ni ungwana?
The Deputy President said 2.2 million Kenyans are now receiving healthcare services free of charge under the Social Health Authority, urging Kenyans to continue registering themselves.
Sasa Wakenya milioni 26.5 wamejiandikisha. Tunataka ifike milioni 30 ifikapo Disemba mwaka huu, milioni 45 ifikapo Disemba 2026 na milioni 55 ifikapo Disemba 2027.
He added that the country's economy has grown tremendously under the Kenya Kwanza government, citing the value gained by the Kenyan shilling against the dollar. Moses Wetangula rallied Western region to speak in one voice and register as voters ahead of the 2027 general elections.
Sisi tuendelee kutafuta marafiki, kwa sababu hata tukiwa wengi peke yetu hatuwezi. Katiba inasema lazima tukuwe na kaunti 24. Sisi jamii yetu tuko na kaunti 5.
Hii Western yetu tunataka tutembee nyumba moja, tutembee barabara moja.
He further lauded the government empowerment program, saying it is key in boosting especially rural women groups in economic development.
Nyinyi mama zetu, kama una stock ya shilingi 2,000 hapa Lwandeti, unakimbiza magari kuuza nyanya. Ukimaliza hii ukiongezwa 5,000, stock yako inaenda wapi? Juu.
Tilio Marco for Easy Friday.